Vitabu hivyo nimeambiwa kwamba vinahusu sanaa, mambo ya arts, historia, lakini kuna masuala ya sayansi na pia masuala ya teknolojia. Na sisi kama maktaba nafikiri vitatufaa sana kwa sababu kazi yetu ya msingi ni kutoa huduma ya machapisho mbalimbali. Kwa hiyo vitabu hivi tunakwenda kuvipokea siku ya leo vitakwenda kusaidia kuongeza idadi ya vitabu ambavyo wanafunzi na wasomaji wetu wanaweza kuvitumia kwa ajili ya kupata maarifa. Lakini zaidi ya yote tunashukuru sana kwa sababu vitabu hivi sio tu kwamba vitaongeza aina ya majarida tulionayo katika maktaba yetu, lakini pia ni kuonyesha ishara ya ushirikiano baina ya kampuni ya CCC na maktaba ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia ushirikiano baina ya nchi zetu mbili kwa maana ya China na Tanzania. Kwa hiyo tunazidi.
Inaitwa Road and Belt. Kimeegemea katika dhana ya kale kabisa ya China ambayo ni Silk Road, na huu ulikuwa ni mtandao wa biashara ambako China ilikuwa inakuja mpaka Mashariki ya Kati na kutoka pale inaingia Ulaya na kuingia Afrika. Sasa hiyo dhana ya zamani za kale imebadilishwa upya sasa katika Road and Belt, ambako tunaangalia namna gani China wanafanya biashara na namna gani wanakuwa na maendeleo ya biashara kwa nchi nyingine na kwa nchi yao wenyewe. Na ni kutoka katika dhana kama hiyo ambapo tunaona namna ambavyo China wameendelea. Na ni vizuri kusoma hivi vitabu ili sisi wenyewe tujifunze wenzetu wanafanya nini. Ukiendelea kushikilia kitu chako tu au vile ulivyovizoea huwezi kufanya hatua yote ile. Kwa hiyo ni vizuri watu waendelee kusoma vitabu na hasa vitabu ambavyo vinachagiza akili, vinafanya mtu uwe na akili ya uvumbuzi, akili ya ugunduzi na vitu kama hivyo.
Kwa majina anaitwa Febiana Brown, nasoma katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka wa tatu. Pia nasoma katika taasisi ya Kichina Confucius hapa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Okay. Kwa majina naitwa Betty Goodluck Mongi, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu, nasomea kozi ya utawala katika chuo hiki cha Dar es Salaam.
Kwa sisi hapa tumekuja katika hii hapa sherehe hii hapa kama wanafunzi, pia sisi tumedansi katika hii sherehe, tumeperform dancing katika sherehe ya kuzindua vitabu katika hii taasisi ya Kichina Dar es Salaam.
Okay. Umuhimu wa event kama hii ni inaongeza uelewa na maarifa katika wanafunzi kwa sababu kampuni hii ya Kichina na taasisi hii ya Kichina Confucius wame provide vitabu 200 ambavyo vinaelezea culture na society za Kichina. Kwa hiyo mwanafunzi atapata uelewa na maarifa mbalimbali kuhusiana na culture tofauti tofauti ambazo zinapatikana katika taifa la China. Na pia wametoa vitabu vya rais wao Xi Jinping ambaye ameongelea masuala ya uongozi bora, masuala ya development na masuala ya jamii kwa ujumla. Kwa hiyo wanafunzi katika chuo hiki watafaidika sana katika uelewa wakienda kusoma vitabu hivi kwa sababu vitawaongezea maarifa na utambuzi katika mambo mbalimbali. Kwa sasa ni takribani mwaka na nusu tangia tumeanza kujifunza Kichina.
Kwa mimi hapa ni kwa sasa ni mwaka wa tatu tangu nimeanza kujifunza Kichina. Hapana, sio mara ya kwanza. Mwaka jana, mwaka 2023 pia walikuja kutoa vitabu katika hapa hapa maktaba yetu ya chuo.
Gentlemen, in recent years, China-Tanzania economic and trade relations have remained stable and shown positive momentum. China has been Tanzania's largest trading partner and the largest source of foreign investment for several consecutive years. Chinese investments in Tanzania cover various sectors, including agriculture, manufacturing, and telecommunications, creating over 115,000 job opportunities and significantly driving Tanzania's economic development.
Chinese enterprises have extensively participated in infrastructure projects such as roads, railway, ports, and power in Tanzania. The Tazara started as a symbol of Sino-Africa friendship and continues to play a crucial role in Tanzania's transportations and logistics. CCCC stands as a distinguished representative of Chinese enterprises in Tanzania, deeply rooted in this country for many years. Today, they provide high qualities and good Chinese books and English books. I think this is very good for the communications between two countries' culture. More importantly, through this event, CCCC aiding Tanzania in achieving the Chinese language talents and students. Ladies and gentlemen, this year is the 16th anniversary of diplomatic relations between China and Tanzania. At that time, both countries this year hold a series of important events to celebrate the significant milestone in bilateral relations. I believe that with the concert efforts of everyone here, China-Tanzania exchanges will become closer, cooperation will be deepened, and the relationship between two countries will become even more amicable. Thank you very much.
My name is Li from the China Communication Construction Company, so name is CCC. Because this bookshelf ceremony is the second time. Yeah, last year we already did one time, this second time. Because the purpose maybe is the books is a ladder of human progress. Progress. So is use this the flat is I think we will open a window of the Chinese culture and communicate with the Tanzania.
Vos FM.